Kuhusu Pialali, Pialali sio bondia wa kumbeza, ni bondia mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Nilikuwa namsubiri na amejaa, ameingia kwenye 18. Mimi sichezi sijui kusema sijui mziki sijui nicheze sijui vichwa nini, hakuna. Mimi nacheza boxing na niko na mwalimu bora, amewatoa mabondia wengi, wakina marehemu Cheka, wakina marehemu Mashari, wakina Francis Cheka, wote wamepitia kwake. Kwa hiyo kuhusu mechi hii ya Pialali na Mfaume ni kama tembo kumpa nyanya. Sijasema kwamba nambeza, ni bondia mzuri, ila kwamba hawezi kumaliza raundi 10, raundi 12. Ni bondia wa kawaida, na kama mlivyoona Arusha kaka amekata moto mapema. Hivyo niwaambie mashabiki na wapenzi wa boxing, tayari imeshakaa mwezi wa 9. Mwezi wa 9 ni mbali. Kwa hiyo kabla mwezi wa 9, mwezi wa 6 na pambano kubwa la kimataifa. Naanza kumpiga bondia kutoka nje hapa ndani, alafu anakuja kufuata Pialali. Kwa hiyo nampiga huyo wa kimataifa, anafuata Pialali. Hivyo kwamba mimi sitemi sumu kwenye midomo, natema sumu kwenye mikono. Niko na usimamizi wa PAF, niko vizuri.
Kwa muda huu mapambano yako double ndani ya wakati mmoja haitokuwa na athari popote?
Mwezi wa 6 na mwezi wa 9, miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo na muda mzuri wa kurelax na muda mzuri wa kufanya mazoezi. Hapa kwenyewe niko fit, hata niambe mechi kesho hamalizi bondia yoyote wa aina yoyote, kwa sababu boxing ndio kazi yangu, boxing ndio maisha yangu. Na kuhusu Pialali tusimzungumzie kwanza bondia nje. Kuhusu Pialali mwezi wa 9, ndugu zangu wa Manzese, kwa sababu Mabibo na Manzese ni karibu. Ndugu zangu wa Manzese, Manzese sio mbali, tutaenda kumzika Pialali. Mamangu mmemsikia akasema nikaze buti asitoboe raundi ya 3. Kwa hiyo mama anataka KO. Na kocha wangu amesema tunapiga wapi? Tunapiga kolomelo, tunapiga kichwa, tunapiga sehemu zote zile hatari. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wapenzi wa ngumi wakae mkao wa kula kuja kushuhudia mauaji na kuja kutazama mauaji.
Mfaume, ulisema kwamba katika mkataba ambao mmesaini hata mtu akipata kati pambano litaendelea. Kwa namna gani wote wawili mliridhia hili swala?
Hii ni dabi, hii ni dabi, na kwenye kipengele kwa mkataba mimi ndo nimekiforce na nimekiomba na amelizia kwa sababu katamanishwa hela nyingi. Kwa hiyo tamaa zake zimemponza. Kwa hiyo atoke damu kama kashinywa ng'ombe, hakuna kuacha mtu kwa sababu kiu kiishe. Mambo ya kucheza leo mnakaa miezi mitatu, tunawachosha waandishi wa habari. Tunataka tumalizane, tuwaangalie wengine huko akina Canelo, mabondia wengine. Kwa hiyo dabi tunaimaliza vizuri kwa staili yoyote mpaka mtu afe ulingoni, na ninasema ilipia lazima tukamzike.
Maagizo ya mama yanatia uzito pambano ama yanaongeza chachu?
Yamenipa morali kwa sababu hajazungumzia kiwepesi, sijui mwanangu asimalize raundi ya 3, kaanza kuzungumza mapema, mwanangu kaza buti asifike raundi ya 3, kwa kumaanisha kama nifanye mazoezi asifike raundi ya 3, na mpaka mwezi wa 9 hapa tu niko fiti kama chuma. Hiyo mwezi wa 9 nafikiri nitakuwaje? Nitakuwa kama roboti. Mimi siongei sana, nawashukuru wa Tanzania wote, mashabiki zangu kuja hapa katika viwanja vya Leaders kunisupport. Tuombe Mungu mwezi wa 9 sio mbali, lakini tukutane mwezi wa 6.
Mwalimu,